Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdurahman Kinana amesema maandalizi ya mkutano mkuu maalum unaotarajiwa kufanyika Jumamosi wiki hii mjini Dodoma yanaendelea vizuri, ambapo wajumbe wanatarajiwa kumchagua mwenyekiti wa chama hicho taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akiwa katika ukaguzi wa maandalizi hayo, Bwana Kinana amesema baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu wameanza kuwasili, ambapo katika ajenda hiyo kubwa ya kumchagua mwenyekiti wa chama hicho Rais John Pombe Magufuli, amesema ni jambo la furaha kuona wanapata mwenyekiti mpya akipokea kazi kubwa kutoka kwa mwenyekiti wa awali Dr. Jakaya Kikwete. Amewataja viongozi mbalimbali watakaohudhuria katika mkutano huo ni pamoja na mawaziri kutoka nchi za nje, wakiwepo mabalozi 23 ambao watakuwa katika mkutano huo, ambapo amewataka wajumbe kuhudhuria kama ilivyo itikadi ya chama hicho na kufuata miiko ya chama cha CCM.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Wajumbe wa mkutano mkuu, zaidi ya asilimia 90 ya wajumbe wa mkutano mkuu wamesema kwamba watahudhuria mkutano huu. Picha zao wameshaleta, magari ya usafiri yameshaandaliwa, malazi tayari, huduma ya chakula imeshaandaliwa, jengo la mkutano liko tayari, waalikwa wote wamekubali kuhudhuria, ni pamoja na viongozi wote wa ngazi zote waliostaafu katika taifa letu.
Katika hatua nyingine, Bwana Kinana amezungumzia maamuzi yake ya kuendelea na ukatibu mkuu, ambapo amesema amefanya kazi katika awamu 4 ya Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete. Hivyo iwapo mwenyekiti mpya atamuhitaji, ataamua kuendelea ama kutoendelea katika nafasi hiyo. Alielezea kuwa ilikuwa na changamoto kubwa ya kujenga chama katika ngazi ya mashina na chama. Amezitaja baadhi ya changamoto kubwa kuwa ni pamoja na kujenga wanachama waaminifu na walio watendaji wazuri na waaminifu.
Niliombwa na viongozi wastaafu na mwenyekiti wangu kwamba nichukue nafasi ya uongozi ya utendaji mkuu wa chama chetu kuwa katibu mkuu. Si nafasi ambayo niliipenda, lakini kwa bahati mbaya sikuwa na hiari nayo. Niliitwa, nikakalishwa, wakanisihi na mimi nikakubali, kwa sababu ni wito, na walioniomba ni watu ninaowaheshimu, ni watu wenye dhamana kubwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikakubali kufanya kazi hiyo. Basi sasa, moja ya mambo ambayo nadhani tulikubaliana wakati ule ni kwamba nitajitahidi kukiimarisha hiki chama, tutajitahidi kumsaidia mwenyekiti kusimamia mchakato wa kupata wagombea kwenye nafasi zote za urais, ubunge na udiwani. Tutajitahidi kuendesha shughuli za kampeni na uchaguzi, na uchaguzi utakapomalizika basi niruhusiwe. Na kwa kweli wote.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Kisa Mwepyana, Channel 10.